Kwa jina naitwa Pascal Anthony Limbo, ni katibu mwenezi wa jimbo la Nsimbo, hapa tukiwa mkoa wa Katavi, Mpanda mjini. Lengo la kuwaita waandishi wa habari ni kulingana na mambo yanayoendelea ndani ya chama, hasa uongozi ulioko huko juu. Unajua jambo lolote ukiwa una waandishi wa habari ndio ujumbe unapatikana mpaka kwa Watanzania. Watanzania ili wajue hili, lazima tunaanza na nyinyi waandishi wa habari, na ndio maana tumeona tuwaite waandishi wa habari. Mimi binafsi na viongozi wenzangu hatulizii na mambo yanayoendelea hasa kwa uongozi uliopo tangu kaingia Mheshimiwa Heche. Chama kimekuwa ni migogoro, chama kimekuwa hakuna mshikamano, na ndio maana tumeona tuwaite waandishi wa habari kwa sababu saizi sisi ukizungumza au ukioji swala lolote linalohusu ubadhirifu unaoendelea ndani ya chama, kazi yako ni kufukuzwa. Sasa ili Watanzania wajue kwamba chama hiki, maana Watanzania tuseme walio wengi huwa hawaelewi, wenyewe wanajua tu kwamba Heche anaongea sana. Anaongea sana, unatakiwa utambue anafanya nini ndani ya chama. Ameleta mpasuko mkubwa sana. Sasa hivi chama kimekuwa hakina mshikamano, kila mtu amekuwa na jambo lake. Sasa hii kitu mimi nikiwa kama kiongozi sirizii, kwa sababu kwanza moyo wangu unauma sana. Tukiangalia tumefanya kazi kwa muda mrefu tukiwa tunakijenga hiki chama, yeye amekuja sasa hivi kakuta chama kimeshajengwa. Kuna watu ambao walikuwa wanajenga chama kwa kufanya maliziano, yeye kwanza maliziano hataki. Sasa hivi vitu ukiwa kiongozi wa chama inakuwa ni ngumu sana. Ndio maana tumeona tuwaite waandishi wa habari muweze kutusaidia kwanza huu ujumbe kupeleka kwa Watanzania wajue kwamba Heche ni tatizo na analeta mpasuko ndani ya chama. Na chama sasa hivi kwanza ukiuliza tu swali la ubadhirifu unaoendelea ndani ya chama, we hapo ni kufukuzwa. Sasa sisi kama vijana tunajiorganize, tunataka tuandae maandamano makubwa sana hapa mkoa wa Katavi, na tunamwambia, tunaandika barua kwa OCD atupe, tutaandamana, asipotupa tutaandamana, kwa sababu huu ujumbe inatakiwa Watanzania wajue nini kinachoendelea ndani ya chama. Asanteni waandishi wa habari.
Je, nasikia umenunuliwa kwa ajili ya kumchafua Heche, ni kweli?
Hapana, sisi hatujanunuliwa ajili ya kumchafua Heche. Sisi tuko kwenye chama muda mrefu, tungenunuliwa muda mrefu. Ndio maana tumesema sisi, ina maana maandamano yetu kwanza atakuwa sio ya kikomo mpaka atoke, kwa sababu sisi wa Tanzania wanatakiwa wajue kwamba yule ni tatizo. Mheshimiwa Heche ndio anaongoza kutokulizia na maliziano na serikali, sio wanachadema. Wanachadema walio wengi ni waelewa sana, na ndio maana ukiangalia kipindi uongozi wa Mheshimiwa Mbowe, nadhani ulikuwa unaona kuna vitu kulikuwa vinakwenda sawa kabisa, mpaka ilifikia hatua Chadema tukawa na wabunge wengi sana bungeni, ni kupitia maliziano. Sasa huyu bwana tangu kwanza wameingia hatuna hata balozi. Nawaambia watuunge na watusapoti kama sisi wanakatavi tulivyoamua kwamba tunataka tuandamane kwa ajili ya kusababisha Heche atoke, na wenyewe wanatakiwa watusapoti hilo.
Je, huo ulaji wa Heche wa pesa anakula peke yake au na kundi lake?
Anakula pesa pamoja yeye na kundi lake, ila sana ni yeye.
Je, jambo kubwa la Heche kula hela au kuharibu chama?
Kuharibu chama pamoja na ubadhirifu wa ulaji wa pesa.
Mzee wilaya na ni mshauri. Mada yangu iliyonileta hapa, waandishi wa habari, nimekuja kuzungumzia swala la kiongozi wetu makamu mwenyekiti John Heche. Kutokana na uongozi wake anavyoendesha hivi sasa, nimeona nije kwenu waandishi wa habari nizungumze nanyi, nitoe ujumbe, nieleze nini wanachama na sisi viongozi tunachokihitaji akifanye. Kwanza ni kiongozi ambaye anapokea mali za chama anazitumia kwenye shughuli zake binafsi, na maanisha ubadhirifu. Lakini pia tunapojaribu kumshauri asikilizi, anakuwa ni mkali, anakuwa ni kiongozi ambaye wazo lake kubwa ni kukufukuza tu na kukupinga. Sasa sisi kama wanachama na viongozi hatuhitaji tena kutoa ushauri. Tunachoomba aachie nafasi, aachie nafasi ya chama, akae pembeni, akiacha Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ili tukae tuendeshe chama chetu sisi binafsi kama viongozi.
Lakini pia kwa mali zote ambazo ameshazichukua, yaani fedha anazopokea na kuzitumia katika shughuli zake binafsi, ninaiomba serikali itume TAKUKURU imchunguze, ajieleze kwa nini anafanya huo ubadhirifu wa mali za chama. Lakini pia tunaandaa maandamano kwa ajili ya kumpinga moja kwa moja. Sisi wanachama, viongozi, hatumuhitaji katika nafasi aliyonayo, aondoke, ache Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ndugu waandishi wa habari, yako mambo mengi yanazungumzwa kuhusiana na yeye, na pia katika hilo ningeomba kuzungumza hivi, na waombeni wanachama wote na viongozi tuungane tuweze kumuondoa John Heche katika nafasi aliyonayo, maana kabla hajawa mwenyekiti, makamu mwenyekiti, tulikuwa na viongozi, chama kilikuwa kinakwenda vizuri, tunapanga mipango kuanzia taifa inakuja mpaka wilayani, mpaka kwenye mashina, mpaka kwenye misingi, na tunatoa majibu ya matokeo ya kile kinachoendelea kichama kwa viongozi wetu wa juu. Lakini yeye hata angeitwa kwamba njoo shuke chini tuzungumze, utueleze, utupe tathmini nini kinaendelea, hayuko tayari kufanya hivyo. Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie, itutumie chombo cha uchunguzi, yaani TAKUKURU, imchunguze ili sisi tuweze kupata haki zetu za chama na tuweze kukiendesha chama chetu kwa mujibu wa taratibu tulizozipangia sisi wenyewe kama wanachama na viongozi. Asante sana waandishi wa habari. Hizo pesa, ndugu mwandishi wa habari, ni pesa zinazotoka kwa wafadhili, zinatoka kwa wafadhili, wanazileta kwa ajili ya shughuli za chama, lakini yeye anazishika kama mali yake. Si maneno yangu binafsi, ni maneno ya wanachama, ni maneno ya viongozi, na si kwamba niko peke yangu. Viongozi wengi tumekaa na kujadiliana na kuona kwamba hatuwezi kukubaliana na uendeshwaji jinsi chama kinavyoendeshwa na makamu mwenyekiti Heche. Hawa vijana walioko nyuma yangu, huyu ni Frenki, naye ni kiongozi, na huyu ni mwanachama, naye ni kiongozi. Nafikiri tutajieleza mada yetu tukienda kwa RPC, tutajaribu kumweleza ni maandamano halali, ni maandamano ambayo si ya vurugu, ni maandamano ya amani. Mimi kama mzee wa chama na mzee mshauri, tutapanga kabineti na tayari tumeshaipanga. Siwezi kuizungumza mbele yenu waandishi wa habari kwa hivi sasa, ila nafikiri mtaifahamu hapo baadaye. Cha kuongezea ni kwamba nawaomba wanachama wote na viongozi tushikamane ili kukiokoa chama, tushikamane ili tukifanye chama sasa kurudi katika njia yake iliyo salama kwa kuwaondoa wabadhirifu kama Heche na wenzake.